Soon. Yeah. You're like a hit song. Kila mahali niendapo nasikia tu sauti yako. Yeah. Oh. You're like a hit song. Kila mahali niendapo nasikia tu sauti yako. Oh. You run, run, you run, run, you run, run in my mind every time, every time. You run, run in my mind. You run, run, you run, run, you run, run in my mind every time. Boy, akili yangu imejaa umenifanya psycho. Oh boy, mimi ni psycho. Kila place niko huko umevuma kwa kila kiungo changu, siwezi kuresist kama hit song. Oh boy, we ni hit song. Acha wabonge, positive poa, negative poa zaidi. Zidi kuzidi ikijipa, chukua utamu wa biashara ni pesa. Get money, get money, money. Hii ni safari ya mapenzi, usiweke speed governor. Acha mimi na wetu ride hadi to smash it to each other. Kani ndoto basi hii yangu ni 3D, tunaweza see, naweza feel, naweza touch pia. Nipe mapenzi full, usinipe nusu. Siwezi taka siku ipite bila lako busu. Wenye wivu waambie haya wahusu, juu yetu ni baraka toka kwa Mungu. Like a hit song. Kila mahali niendapo nasikia tu sauti yako. Yeah. Oh. You're like a hit song to me. Kila mahali niendapo nasikia tu sauti yako. Oh. You run, run, you run, run, you run, run in my mind every time, every time. You run, run in my mind. You run, run, you run, run, you run, run in my mind every time. Boy, akili yangu imejaa fikira zako. Tumetoka mbali ka ekonomi ya Kenya. Ka love ni tesa tuhitaji mwa Kenya. Kenya nilitaka umenipa hadi unafanya na ringa. Asante Maulana kwa nje nilipita. Acha nikupe sifa hii dunia nzima ijue. Maadui wanune, marafiki wafurahie. Kwenye kiangazi ama mvua, hapa hapa nitakuwa. Siendi kokote, hapa hapa nitakuwa. Wacha waniite soft rapper 'cause naroga jua mapenzi. Ka feelings zangu hazicount basi fame ni ushenzi. Love ni battle, lazima spear na armor. Through thick and thin lazima kuwe that lover. You are my best friend but more like a brother. Niite subra nikuite heri, si tukutane. Tule keki alafu pete tuvishane. Kamwe mimi na wewe tusitengane. Like a hit song. Kila mahali niendapo nasikia tu sauti yako. Yeah. Oh. You're like a hit song to me. Kila mahali niendapo nasikia tu sauti yako. Oh. You run, run, you run, run, you run, run in my mind every time, every time. You run, run in my mind. You run, run, you run, run, you run, run in my mind every time. Boy, akili yangu imejaa fikira zako. Nipe red ama yellow, nipe green light, nikupe love tighter than my skin tight. Mapenzi haichagui dini ama mila, nikikuona najiona boy you're my mirror. When it hits on, vile umenifanya kama club, when it hits on, mimi na we daily tu kama red, when it hits on, na nakupenda so many streets, bang bang bang, baby boy hit some. When ni awesome hadi na feel na ku awesome, handsome, kuzidisha bado umeosa. Tukablossom mimi na we forever twosome. Huyu kipusa kwa hii mapenzi amejitosa. You're like a hit song. Kila mahali niendapo nasikia tu sauti yako. Yeah. Oh. You're like a hit song. Kila mahali niendapo nasikia tu sauti yako. Yeah. Oh. You're like a hit song to me. Kila mahali niendapo nasikia tu sauti yako. Oh. You run, run, you run, run, you run, run in my mind every time, every time. You run, run in my mind. You run, run, you run, run, you run, run in my mind every time. Boy, akili yangu imejaa fikira zako.
Right, karibu rasmi kwenye mpango mzima wa Pepea. Kumbuka Pepea ni kipindi ambacho kinakuletea muziki mtamu wa East Africa, Kenya, Uganda na Tanzania. Kumbuka leo kwenye show tuna msanii hatari ambaye anafahamika kama Kenzo Matata.
Matata hii.
Matata hiyo, karibu kwenye show.
Semaje Rogers, nashukuru sana, nashukuru sana.
Tumefurahi sana kukuona kwa show yetu ya Pepea.
Hata mimi nafurahia kuwa hapa.
Manake tungeanza tu kwa kutueleza majina yako kamili na majina yako ya mshahara.
Majina ya mshahara ni Kenzo Matata.
Aha.
Juu hiyo ndo mshahara yangu, muziki ndo mshahara yangu. Kwa hivyo mimi naitwa Kenzo Matata.
Mhm. Mhm.
Eh,
Na mbona unajiita Matata? Jina Matata lilitokea wapi?
Matata ni kwa sababu kwa wale washatembea kwenye show zangu, washakuja kwenye show zangu, mjaribu kufanya show yangu ikuwe energetic sana. So as in mjaribu kuwe kitu wasa watafurahia, kila mtu atafurahia. So Matata ilikuja hapo. Alafu unajua actually jina ilikuja ilitoka na ndugu yangu mdogo anaitwa Eli. Kila wakati nilikuwa nambeba show mara moja moja nikienda naye show, ananiambia, show yako imekuwa matata hii.
Matata hiyo.
So with time ikakaa ikakuwa. So ikakaa ikakuwa ni kama jina, lakini jina haswa ni Kenzo. Basi siku hizi watu wamezoea kuniita kama Kenzo Matata, ni kama tu ibaki jina Kenzo Matata.
Tunafahamu kwamba kuna msanii mwingine kutoka Uganda ambaye pia anajiita Kenzo, Eddie Kenzo.
Anajiita Eddie Kenzo, rafiki yangu sana. Sisi huongea kila siku, sisi ni marafiki.
Sasa na labda nilikuwa nafikiria sasa jina ikawezekanaje mkashare the same name.
Sio kushare, unajua kwa mara nyingi ni kama mama yako akikuita pengine Rogers, obviously kutakuwa na Rogers mwingine pahali, unajua. So siwezi sema ati nani alitoka mbele ya mwingine ama as in, it's just jina zilipatana. Jina zitonga somo ama somo, jina somo zinafanana.
Ni somo, naam.
But hiyo ukisikiza mziki wangu na usikize mziki wake ni tofauti kabisa, ni tofauti.
Ni tofauti kabisa.
Kwa hivyo Kenzo hata mpaka wa leo sisi huongea. Na hivi karibuni mnaweza kasikia collab kati yangu na yeye.
Tunataka hiyo kolabo kabisa, maanake Kenzo Matata na Eddie Kenzo itakuwa.
Itakuwa jambo la maana sana, as in la busara, watu wasikafikirie, wasije wakafikiria kwamba tuna beef.
Na labda muziki uliuanza mwaka gani?
Mziki naweza kasema kama Bob Marley, mziki wakati nilizaliwa hivi nililia. Unajua ile kutoka kwenye tumbo ya mama ulilia. Hiyo kulia yenyewe ni mziki. So naweza kasema mziki okay, ilikuwa tu na mimi lakini bado sikuwa nimechukulia serious. Vile nilikwambia hapo awali, mimi nilikuwa mchezaji wa kandanda.
Wa kandanda.
Mimi nilikuwa goalkeeper, nilikuwa number 1 goalkeeper. Hata at some point naweza kumbuka nikichezea Harambee Stars under 21. So haswa mimi talent yangu ilikuwa mpira. So mziki ilikam by default, niseme tu hivyo, ilikam by default kwa sababu naweza kumbuka after mamangu kuaga, nilikuwa nikijaribu kutafuta njia mingi ya kutafuta chakula. Unajua, like at least I had to put food on the table. So nilikuwa nitafuta njia mingi. Unajua mpira kitambo huko unalipa, unaenda zoezi, unapatiwa pengine shilingi 200 ya zoezi. Mkishinda ball unaweza kupatiwa shilingi 500 ama zaidi, unajua. Na pengine mkishinda kikombe fulani kuna hizi chapa zinaifuatilia. So hizo ndio nikitegemea. But nilikuwa nikirudi nyumbani nacheza gitaa kwa room yangu nimejifungia. So kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Nicholas. Nicholas alikuwa ameniita nikamwimbie kwa wedding ya rafiki yake. Alikuwa anasema, kuja tu hapa kuna pesa haraka, kuja uimbe tu wewe ufurahishe watu, nitakutafutia kitu kama 2000, 3000. Nikaona yenyewe ni pesa siwezi acha. Nikakimbia nikaimba. Nilipokuwa nikiimba, after kuimba nilipatana na mtu fulani, okay, sikuwa nikimjua that time. Alikuja backstage akaniuliza, Kenzo, umeimba vizuri sana. Ushafikiria kufanya mziki for biashara? Nikakaa nikasema, I have nothing to lose for now. Kama ni mziki, kama italeta pesa sawa. Mimi sikuwa nikijua ni watu Ogopa DJs. Alikuwa anaitwa Lucas Ogopa. So sikuwa nikijua ndio Lucas. So ili happen next day tukameet, akaniambia ni record my idea zangu, nika record. Akanitolea ngoma Mama Milka ya kwanza na ndio hivyo mambo ikafanyika.
Manake tukisikia jina Kenzo tunakumbuka ngoma ya kwanza kabisa ambayo ulifanya inaitwa Mama Milka.
Mama Milka. Yeah, Mama Milka.
Manake kwa faida ya mtazamaji pale tungependa utukumbushe hizo memories za kitambo, tuchapie gitaa kiasi, utuchunie kidogo tu, ndio tu believe wenyewe huyu ni Kenzo mwenyewe ambaye ako ndani ya studio.
Chapie kidogo tu. Tumekuwa mabeshte tangu utotoni, tumesoma pamoja tangu utotoni, tumecheza pamoja michezo ya utotoni. Sasa mimi mtu mzima natafuta mchumba mama, nampenda mtoto wako, naomba nikubalie, jipange naye mama, nampenda mtoto wako, naomba unikubalie, nijipange naye. Jamani, unasema wamtaka mwenye suti awe na digiri toka university, sio wa kusakanya, hajiwezi mwenyewe, ni Tafanya chochote, we sema tu, nitakwenda popote, we sema tu, nitakupa chochote. Mama, nampenda mtoto wako, naomba nikubalie, nijipange naye. Mama, nampenda mtoto wako, naomba nikubalie, nijipange naye.
Ah, ni matata hii kweli. Labda utueleze wimbo Mama Milka ilikuwa ni true story ama ilikuwa ni hadithi tu?
Actually, kwa wale watu hawajai realize Kenzo, mimi nyimbo zangu mostly zinangwa from real life experiences. Zinanga either from story ya mtu ule rafiki wangu ama mtu wa karibu wa kwangu ama kitu nichoona kifanyikia mtu. So Mama Milka, na nimesema hivi mara mingi sana kwa interviews mob sana. Mama Milka ilikuanga story ya ndugu yangu mdogo anaitwa Eli. Eli alikuwa amependa msichana fulani. Sisi kwanza vile tumelelewa, hatujalelewa maisha poa sana. Tuko naishi hapo Mukuru kwa Njenga hapo Marigoine. So yeye alikuwa amependa msichana anaishi pande wa pili, like on the other side of life. Unajua kuna wale watu wa Mukuru na kuna watu wa ile pande nyingine. So alikuwa amependa msichana fulani, na huyu msichana alikuwa anatoka from a single parent, like alikuwa anaishi na mamake, mamake ndio alikuwa anamlea. So unajua in such scenarios mama lazima akuwe protective of her daughter. Lazima amchunge. So kila time bro alikuwa anaishia huko hivyo, alikuwa ananiambia, okay, sema kijana wangu, wewe unafanya nini, uko shule gani, kuna degree ngapi? So kila siku bro alikuwa anakuja ananililia kwa nyumba, bro ni hivi mazi, mimi kuna manzi nimelike lakini madake ni swara, unajua.
Ehe.
So kuna siku nikamwomba ruhusa, nikamuuliza, hii hapa inakaa kama idea poa sana ya ngoma. Nikamuuliza naweza kaandika idea ya ngoma? Aya ngoma, akaniambia Kenzo andika mazi. Hata i bring you out, like watu wakipendana waache watu wasaidiane kivyao, wata work things on their own, mtu mwingine asiingilie. But on the other hand pia nikajaribu ku appreciate the single parents kwa sababu she was only trying to take care of the daughter's interests, unajua. So it was a win-win situation. Mimi niliwin, ngoma yangu ilipendwa na watu. At least niliweza ku air out hiyo story ya brother yangu in a very good way, nikakuwa appreciated, na pia wamama walipenda kuwa, as in, walikuwa appreciated in a way. So that's what ulipata ngoma yangu ili cross over kila pali. Unaweza kasikiza na mamako, babako, wazazi, unaweza kasikiza mkiwa mavijana, unaweza kasikiza na watoto wadogo. So yeah.
Manake ulipotoa hiyo ngoma hukutarajia kwamba itakuwa hit.
Mimi hata nisidanganya, hata siku ya kwanza mimi hata sikuwa nachukulia muziki serious. After ni record mimi nilirudi back zoezi. Nilikuwa nikienda hapo Strathmore na coaches wangu Mikiweche kufanya zoezi ya mpira.
Kufanya zoezi la mpira.
So nilikuwa nikishia na dubol. Lucas alinipigia simu akaniambia ngoma yako imeisha. Nikamwambia sawa, akanipatia CD akaniambia hebu pelekea so and so so and so so and so, nishaongelesha. So nilikuwa nikidrop tu unaishia. The funny thing is kila time nilikuwa nikipeleka I was getting a call back. Naambia, hey, is this your song? Hii ni ngoma yako? Naambia yeah. So unajua mimi sichukulii serious. Unaambia, hebu come we organize for you an interview. So hapo tu as in, mi sikuanga na hopes now. I was just doing music for the fun of it.
Na ulisikia vipi wakati ulipata ngoma yako imehit?
Kwanza wacha nisikudanganye. Unajua kuna feeling fulani mtu husikia. Wacha nikupige kwanza story ya show yangu ya kwanza. Wacha hata ngoma kusikizwa. Okay, kuna time sasa ngoma yangu ilikuwa imeanza kuchezwa. Kwangu kwetu hatukuanga na redio. Bro wangu mkubwa anaitwa Uma alikuwa amebuy ka DVD. Unajua hizi za machinko hizi. Alikuwa amebuy ka DVD fulani, alafu ilikuwa na redio ndani.
Ehe. Ehe.
So nilikuwa nikitime saa zile ameishia zoezi, juu alikuwa anafanya nini, alafu alikuwa Kenya Poly pia. So alikuwa nikitime akishia, mimi nakaa naanza kutune maredio nianze kusikia. Unajisikia kwa redio kwanza kuna ile feeling unasikia like, ai, hii ni ngoma yangu. Sasa mimi na ujaluo yangu yote.
Ujaluo utakuua.
Mimi na ujaluo yangu yote.
Ehe.
Unajua sikuwa nimetoa video, ilikuwa tu audio. So nilikuwa nikitoka nje nione, as in nisikie kila sawa na feel. So ukishia upate wasee wana dance to your song, ukijaribu kuambia hii ni ngoma yangu, wanakuambia ah, acha kutu enjoy wewe, unajua?
Yani hawa believe.
Sababu I believe kwa sababu hao wamenizoea kama mchezaji. Alafu wananiambia, ai, wewe ni you're too soft for such kind of music. Ai, so nilikuwa nikishindwa. Okay. Pale ilikuwa even interesting ni siku nilitwanga show yangu ya kwanza, mara yangu ya kwanza kupanda ndege. Kuna msichana anaitwa Beyonce kutoka Mombasa.
Nasikia alikuwa ametafuta sana namba yangu after saa kila kitu, ngoma itoke, video itoke. Alikuwa amekuja Nairobi kutafuta Kenzo. Alikuwa na show Club Lambada, yote yeye alikuwa manager Club Lambada. So alikuja akazunguka, finally akapata namba yangu. Akanipigia simu, nikampatia manager yangu, akaongea akaongea. Sasa ilikuwa tupatane naye town anilipe do zangu za show za hiyo jioni. Sasa unajua mimi nilikuwa nimezoea zile ma 500, ma 200 zile za ball ama ile ukiamkia sana kitu kama 2,000, unajua.
Zile za ball.
So tulishia pale hivyo, tuko Java. Nakumbuka Java hapo Nairobi City, hapo Kenya 20th Century IMAX.
Yeah.
Nakumbuka tukishia nikakutana na Beyonce. Kwanza akaninunulia lunch, mimi sikuwa nimezoea chakula za Java. Kwa hivyo ai, mpaka unaogopa, mpaka unamuuliza, ni mimi ndo nitalipa ama wewe utalipa? Niambia Kenzo usijali, nitalipa. Sasa tukaongea tukaongea, nika sign contract. Contract yangu ya kwanza za kumbuka vizuri sana, nililipwa 50K.
Wow.
Sasa mtu hajaizoea pesa. Show yangu ya kwanza nililipwa 50,000. Sasa hiyo 50,000 ilikuwanga unapatiwa down payment kwanza, alafu down payment ukishafika huko hivyo kabla huja perform. Sasa imagine mtu amezoea 2,000, 3,000, umepata sio iliwanga nusu, iliwanga 25.
Sasa umepewa 50.
Sasa nimepata 25,000. Hauna account, hauna wallet, hauwezi ni wewe tu ni ule msee boy ordinary.
Aha.
Dozi ilikunjwa hivi. Kwanza alinipatia chini ya meza. Ai, nikaangalia hivi nikaona ni pesa mingi, nikamwambia hizo ni zangu. Akaniambia hizi ni zako, malipo yako. Nikapatiwa nikazihesabu 25. Hata niliogopa kuweka pesa kwa mfuko. Nishika tu pesa nikazikunja nikaziweka hapa. After kukula hata nikatoka mbio ndo azili hata sikumaliza kula ndo asikageuze kichwa aseme, hebu Kenzo lipa sasa uko na do.
Aseme hapana sasa.
Nikamaliza nikatoka mbio. Sasa ile ukitembea nje ukiwa tao umeweka hivi mkono kwa mfuko umeshikilia pesa zako. Kila mtu akikugusa hivi nyuma unafanya nataka kuibia.
Ayo unasema nataka kuniibia, nataka kunipiga ngeta.
Unafanya nataka kuibia.
Aha.
Sasa ile nini show iliwanga the next day. Nikafika kwa matu, kukaa kwa mati hivi tuko hivi. Ile ulikuwa umeweza kuitisha vako mat. Sasa ile time mpaka walinitisha pesa hivi nikatoa thao. Ai, wakashtuka kwanza. Ananiambia, ai Kenzo mmoja. Kenzo huo thao umetoa wapi? Nini nikaenda kwa nyumba. Kwenda kwa nyumba sasa iliwanga next day niliweka do chini ya pillow. Hiyo siku sikulala. Unajua unaishi ghetto, sasa unajua ghetto kuna ngana walevi na kama wanaanguka kwa mabati.
Wow. Unaangukia mabati, akiangukia mabati unaona anataka kuchukua doo zako.
Kala wewe unashindwa, hao sasa ndio iko na do. Unaweza kushindwa, hao sasa iko na do. Waneka, okay, nimekewa do sana lala. Nikisikia mlevi ameanguka kwa mabati, naamka nashikilia, nilikuwa nimeweka karungu fulani kando ya bed. Nashikilia karungu, unajua? So, ile ni experience poa sana. Asubuhi nikaamka. Sasa unajua iliona nimelipiwa ndege. Mimi kijana wa mtu sijaipanda ndege.
Wow.
Sasa hii siku nitakumbuka. Nilibeba mandugu zangu wote. Na ni hapa tu Mombasa naenda. Sasa ile unajua venye mtu akienda Ulaya nini watu wenanga wanamwangalia wanamzindikisha. Nilibeba mabro zangu wote. Kenzo ameangukia, nimebeba bags mingi unafikiria sana naenda States mpaka airport.
Wakakupeleka mpaka airport.
Ai! Sasa kwenda hivi airport, unajua mimi sikuwa nimezoea zile vitu za kutoa belt sijui nini. Nilikuwa nimedunga kila kitu. Nikaambiwa nitoe belt kila kitu, nikatoa bag kiangaliwa nini nikaingia. Kuingia kwa ndege, ai, ilikuwa feeling poa sana. Sasa kile nilishtuka kufika airport, Mombasa airport. Apparently kulikuwa na watu wanakungojea, as in you are that big, like unashindwa. Unajua ile kwanza umefika airport unapata watu wako na Masai solo na dance dance zile venye Wakenya wakifika unafikiria pengine Moi anakuja ama kuna mtu huku hivi anakuja. Kumbe amekuja kukutoa airport.
Sasa umepata umengojewa kama minister.
So si ndio hivyo tu, ni naweza kumbuka hiyo siku nilikuwa na watu wa TPF walikuwa wanaitwa huyu kijana kwa msumbufu huyu mweupe.
Huyu wa Tanzania, Hemedi.
Alikuwa anaitwa Hemedi, nilikuwa na Hemedi na David. David huyu anaitwa D Major Size David Ogola.
David Ogola.
Nilikuwa nao show pamoja. So I was actually surprised that club ilijaa. Mi nimeingia na katu mtu hata kawaida, mi sijazoea kufanya as in kupresent kama msanii. So nimesha tu nimekaa na mafans. Mafans wanashindwa, "Huyu si ni Kenzo amekaa na sisi?" Mimi nilikuwa nimekaa nao juu sikuwa najua anything. Sasa hao wengine wako na perform, watu wanawasikiza ndio, watu wanawasikiza, but ikafika point wakaanza kuitisha Kenzo. Sema we tumemlipia Kenzo, ako wapi Kenzo? Ai, ilibaki nimeitwa kwa stage. Vile niliperform, naweza kumbuka I had to repeat Mama Milka for close to half an hour. Ukimaliza juu sikuwa na ngoma mpya. I think nilikuwa na Mama Milka, alafu Zamzam ndo pengine ilikuwa imereleasiwa kama audio, ndo ilikuwa mpya bado.
Ilikuwa oho.
So nilikuwa nikitumia Zamzam kama intro alafu Mama Milka. Waliniambia nirudie, nirudie, nikarudia ngoma mazee. Nitokapo kama nimechoka nini, nikamaliza, nikaenda kwa hotel the next day the same thing, nikapelekwa kwa airport. Ah, it was actually an experience by itself. A very good experience. Siwezi sahau the first ever show niliperform ya kulipwa.
Tuseme unajua nyinyi wasanii mnakuanga na ile okay, ukienda kuperform mahali Mademu wakisikia Kenzo anakaa mahali fulani, kila demu anataka apigwe picha na wewe, demu anataka kuhug, okay.
Eh, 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 mm,
Wengine wako na intentions zao different. How do you handle that?
mm, mm, mm. Mimi nikasema it's not easy. Kwanza wacha nikuwe tu kweli, it is not easy at all, at all, at all. Lakini sometimes you have to apply professionalism. I think hiyo ndio kitu imeni keep as Kenzo till to date, kwa sababu ukiangalia, wacha nikuwe frank, for the past 6 years I only have three videos. Unajua, na at least guys wananichukulianga kama msanii ule ako established, so that is actually a humbling feeling, like hiyo ni experience humbling sana. Naweza kumbuka ile time nilianza, nilipatana na Meja, tulionga tumeanza na Meja na Matrax. It was the same time that tulitoa ngoma yale. Matrax alikuwa ametoa Boda Boda, mimi nilikuwa nimetoa Mama Milka, Meja alikuwa ametoa Jana Kuliendaje. So since then ukiangalia, of all those three artists, mimi nilikuwa the least number of videos, but thanks to God I'm still God and to my fans, bado nafanya shows. Pia Meja anafanya shows, pia Matrax anafanya shows, but hao wako na videos nyingi kunishi. So you see, they are my friends, we usually talk, but hata wenyewe uniambia, enyewe umeweza kujimaintain with three videos for 6 years, enyewe you are strong man. So musemanga I think considering I only have three videos, it's hii inamaanisha mafans wameni accept venye, as in just the way you are with your style.
So tuseme miaka kama 5 kutoka sasa, manake tunafahamu kwamba umetoka mbali kimuziki. Miaka 5 kutoka sasa unatarajia kuwa wapi kimuziki?
Mi kwanza nitaka nichange it, okay, I think at some point nilianzisha kwa sababu reason Mama Milka ilishika because at that time no one was, hakuna mtu alikuwa anatoa stories za kunarrate, like akiimba ana narrate story. So mi nilionga msanii wa kwanza kuja na hiyo style, like narration. So nikatoa hiyo narration as in ile kujaribu kuchange thinking ya mafans towards Kenyan music, kwa sababu let's be real, watu wengi hufikirianga that Kenyan music ama musicians are always either drunkards, school dropouts, unajua, as in unatumia drugs ama tuwe ni mtu misfit kwa society.
Masmokers.
But in real sense music is actually a business. So nikajaribu kutaka kubring hiyo appeal to the family. Unajua, ukisha appeal to the family, definitely ume appeal to everyone. So nataka kubring hiyo appeal, like you do good music that it can actually, unaweza kaa chini na mamako usikize, unaweza kaa chini na babako usikize, unaweza kaa hata I was actually surprised bado mwenanga church ICC Mombasa Road, na bado niambia niimbe Mama Milka kwa kanisa, kwa sababu semanga it is of no difference with the gospel that is being sung today. Wanasema it's a song that you can play it kwa wedding, it's a very respectful song, na as in ni ngoma hata pastor akisikiza atakaa chini aseme enyewe huyu kijana hata kama hajaokoka aliimba kitu mimi za relate nayo.
Yaani ngoma iko na message.
Exactly. So it's imekuwa journey mzuri. Sasa from 5 years nataka kujaribu kuchange people's way of thinking towards artists. Sio battle yangu peke yangu, I think ni battle ya kila msanii. I think kila msanii anafaa kujaribu. Jaguar is doing it very good. Jaguar anaifanya vizuri. Sasa unacheki pia, as in ngoma za Jaguar unaweza kaa chini usikize na mamako, babako na kila kitu.
Mama yako, ya.
So at least I'm really humble that ile kitu nilianzisha inapelekwa to other levels. But sasa nataka tukue wasanii wengi wale wanafanya ngoma ziko na content, zile zikasikizwa. Pia jujuzi nimesikia ngoma mpya MOG. It is the same thing. Wanajaribu kubring appeal to the family. Yeah.
Tuseme sasa hivi mbali na muziki, unafanya kazi gani nyingine?
Naweza kasema nimeblessiwa sana. So niko na biashara moja mbili, siwezi zitaja. So naweza sema tu okay, saizi niko comfortable. Siwezi taja biashara zangu, but saizi niko comfortable.
You are not complaining.
Yeah, siwezi complain kwa sababu wenyewe mafans wamenisimamia na Mungu wangu pia hajaniachilia.
Tunafahamu kuna wimbo ambao umefanya na KMS unafahamika kama Matatu.
Aha, matatu eh.
Na kabla sijakuja kwa huo wimbo, nyimbo zako nyingi unapenda kuimbia wasichana. Mbona?
Wacha, let us be real. Saizi in our society, if you can appeal to the female, una appeal to everyone. Sababu let's say nimeimbia wewe uko na manzi, si ndio? Manzi yako anapenda ngoma yangu. Pengine niko na show place fulani. Manzi akasema, "Ah babe, nipeleke kwa show ya Kenzo nikacheki." Hii inamaanisha pia wewe utaku ama pengine mzee na bibi wakakaa kwa nyumba.
Utakuja,
Bibi anasema, "Akina napenda nyimbo za huyu kijana. Si tuende tukamuone mzee." Wanachukua familia yote wanakuja.
unaenda kumcheki.
So if you appeal to the female, uta appeal to or actually the whole society. But Again, si ati okay, mupenda ku appreciate wasichana, but pia mi watu wa makosa, both parties, like wanaume na wasichana. Sasa kama hiyo ngoma umeongelelea matatu. Matatu kwanza, big up to KMS. KMS ni msanii, upcoming artist from Mombasa. Saizi ako signed Ogopa. Mimi, as you guys know, I'm no longer working with Ogopa DJs. I'm an independent artist. Saizi na work na Magnetic. It's a new stable na producer ni Mike Black. So KMS ni msanii kutoka Mombasa. Alikuwa kwa group fulani inaitwa Tough Shutters. Walikuwa na Mombasa, walikuwa wameshika sana huko Mombasa. But wakataka kuexpound like career yao. So KMS alikuja Ogopa, Tough Shutters walikuja Ogopa wote, walikuwa wamekuja kufanya video. Hapo ndo nilimeet KMS, akaniongelesha, nikasikia venye yuko, akakam na ngoma, ikabaki msanii amekuja kuongelesha hivi, hiyo inamaanisha he's really into this for a purpose.
Yeah.
So mimi nilikaa chini, alafu pia venye nilisikia idea yake ya muziki, haikuwa idea mbaya, ilikuwa inajaribu kueducate watu, wanawake wetu. So big up to KMS for a lovely tune ya chorus na ngoma. So big up. I just laid my voice on the track. Hiyo track inaongelelea semi wote, by the kuna certain types of women, wasichana, tuseme tu wanawake, wale wanapenda kutumia wanaume for their own purpose, as in for their own benefit.
Yeah.
For instance, saizi mimi venye tunaongea, najua wasichana wale hawawezi kumind mtu ameolewa ama mtu ako na bibi, so long as huo chali anamshughulikia, anampatia pesa na vitu kama hizo. So najaribu kuambia, at the end of the day, huu msee hata kama anakuja anafanya vitu anafanya na wewe, bado atarudi kwa bibi yake, na wewe utakuwa tu unatumika hapo.
Yeah.
Hence utaend up umekuwa damaged, as in big time, umekuwa damaged big time, as in itakuwa very hard for you to trust wanaume, considering you are dating somebody who's dating, as in you're with someone who was dating. So utafikiria kila mwanaume iko hivyo. Alafu tu pia hii time and age kuna mdudu, unajua. Ndio wase husemanga tunatumia protection na nini, but at the end of the day we all know it is not 100% safe.
Yeah, it's not.
So the best thing mujaribu kuambia watu, if you can't really abstain from sex ama stick to one partner, at least try use protection. But you know, saizi watu, wasichana wa saizi wanaogopa ku have mtoto, ku get pregnant, kushinda ku have AIDS. Una get, it is true.
Yeah, it's true by the way.
So
Wanaogopa, wanasema ati mtoto atakuwa ya burden nini.
atakuwa burden na nini, but at the end of the day me I think AIDS is even more, kwa sababu AIDS sasa utahave kuchange lifestyle yako yote kabisa.
Yeah, na mtoto ni baraka anyway.
Mtoto ni blessing, na the time you get a kid it's always a blessing.
Yeah.
So matatu inaongelea, okay, nimejaribu kumfananisha msichana mwanamke na matatu. Unajua kile matatu hufanya, matatu inapitanga pengine mtaa yenyu, itaenda ichukue mtu fulani hapa, ikamdrop pengine place fulani, itachukua mtu fulani hapa.
Ishukishe mwingine.
So exactly, so najaribu kuassociate that type of lady na matatu. Nasema tu uko tu kama matatu, it is not wise, as in unatumia mwanaume akishakupatia yako kidogo. Sasa najaribu kuambia, mbona tu basi usiende Koinange? Why don't you just go to Koinange na ukuwe tu full time prostitute? No disrespect to prostitute, kwa sababu at the end of the day pia wanatafuta pesa kivyao, but saa zingine mjaribu kusema siku hizi even those prostitutes wanajikinga zaidi kushinda wale watu wanajifanya kwa relationships. Una get, as in a prostitute, it's very rare upate prostitute ako na ukimwi, kwa sababu she knows this is job, I have to protect myself. Lazima kuwe na CD, lazima kuwe na protection. Una get, lazima ike protection, like it is always compulsory. So imagine kama prostitute anaweza kafanya hivyo, mbona wewe usifanye hivyo?
Mazee, message yako ni kali.
Yeah.
Kama wangekuwa wanasikiliza
I'm sure anasikiza. I'm sure anasikiza.
na plan kufanya na Eddy Kenzo, mazee tunaitegea, na mara ya kwanza itakapokuwa ready, Pepea itapepea nayo mbaya.
So for now bado tuko in the talking stages. Ndo sasa tukishamaliza kila kitu, definitely mtasikia mara ya kwanza hapa.
Naam, sasa tunataka turudi kwa maisha yako ya kibinafsi sasa.
Aha.
Tuache sasa Kenzo msanii, sasa turudi kwa Kenzo mwenyewe sasa.
Aha. Mwenyewe.
Tuseme sasa wewe labda una mchumba, umeoa ama bado una date, ama bado uko single.
Mi bado na date, bado na date, bado na date, but at this rate I think it's headed for something bigger. Ndaachia tu hapo,
Wacha irest hapo.
ibaki tu hapo ya.
Sasa kuna vijana wengi sana wasanii pale nje. Talent ziko nyingi sana Kenya, lakini hawajapata ile opportunity ya kufika kwenye studio kurecord ama labda hela hawana. Ungewaambia nini wasanii kama hao?
Ndasema tu na saying moja. Success is when opportunity meets preparation. That's what's called success. So always be prepared na usikai give up. Na mambo ya wasanii, si wasanii, People outside there in general, usikafanye mziki juu Kenzo anafanya, ama usikakuje kuwa presenter juu Rogers ni presenters. Fanya kitu that you know it's your talent, period. Kitu hautakuwa frustrated even if your song is not getting airplay. As in, first of all, identify your talent. Ukisha identify, go, as in ifuatilie fully. But again, usikasahau masomo, kwa sababu hata mi pali niko na zile pesa natengeneza na kila kitu, na pia hata muziki I think ndio masomo. So usikasahau masomo, but always summarize everything in success is when preparation meets opportunity. So usikai give up. Kama umejua talent yako ni football, kama talent yako ni kuwa producer, kama talent yako ni kuwa mtangazaji kama Rogers, kama talent yako ni kuwa msanii, identify it, then usikawai give up in it. Ndio kutoka na ma challenges, but challenges unafaa kuzitumia kama stepping stones. Yeah.
Tunafahamu kuna problem ya piracy Kenya. No hada wanajaribu kuifight bado ipo. Ukienda Muthurwa ukitaka ngoma ya Kenzo utaipata. Ukitaka ngoma ya Jua Kali utaipata. Sasa challenge kama hiyo nyinyi wasanii huwa mnaepukana nayo kivipi?
Saizi pali piracy imefika, I think it's only the government that need to come through. Sababu it's actually ni kama ukimwi venye ilikuwa. Saizi piracy ni kama ukimwi kwa mziki. Like the only place, the only thing that tuna need ni government ingilie. But again, on the other hand, on the brighter side, ama on the lighter note, piracy actually helps upcoming artists. Juu msanii anaweza kuwa na ngoma, amepeleka station haijachezwa, but apeleke Muthurwa na pengine ngoma nzuri, utaisikia iko all over. So it has its pros na cons. Kuna venye inasaidia na kuna venye haisaidii. Piracy haisaidii kwa watu wako na album. Na saizi pia unajua kuna venye watu wanauzanga mangoma zao via ringtones, downloads na nini. So again, piracy is killing that. So I think the government needs to check in. Hiyo ndio opinion yangu.
Tunafahamu kwamba mafans wengi wa Kenya wa music wameanza kuegemea upande wa nje, manake ukiangalia Mtanzania akikuja kuperform Kenya, tuseme labda kama Platnumz, Diamond amekuja na labda upate Kenzo pia ako na show yake mahali, utashangaa kupata kwamba Wakenya wanapenda sana wasanii kutoka nje.
Sio okay.
Challenge kama hiyo ni nyingi sana hapa Kenya na tumeona mara mingi. Sasa nyinyi wasanii mnaweka mikakati gani ku make sure Wakenya wanakubali muziki yenu?
Kwanza personally I think it's not a challenge. I think ni challenge kwetu sisi wasanii first kudo bigger and better music. Two, siwezi kablame wasanii at all na siwezi kablame mafans at all. The only problem comes in the stakeholders, the DJs, the radio presenters, as in watu wa media, as in I think it's just watu wa media. Kwa sababu I think it's always there. Hata wewe sema kwako kwa nyumba ukipata mgeni se pengine utampikia ya kuku, unajua utamfanya, lakini kama ni familia yenu mnakulanga tu normally, mnakula tu, lakini kama kuna wageni lazima uende ka shopping, unajua.
Kasukuma hivyo.
So with that in mind, siwezi blame mafans kwa sababu mafans wa Kenya will only ile wewe venye ulizaliwa ukaambiwa 1 plus 1 ni 2, lakini ungezaliwa ile time ugrow ukiambiwa 1 plus 1 ni 11, unge grow up na hiyo, una get?
Ni true.
So saizi it is what they are being fed on. That's why nasema the biggest challenge actually ni the media, sababu mimi personally, opinion yangu, again not anyone's opinion, I don't see why they should be playing Nigerian movies on our radio stations and we have our own movies. Na Nigeria, they hardly play our own stuff.
Yeah, they don't, yeah.
They never actually, they don't. Perfect example, end up place kama Tanzania. They 100% support their own. Like ukienda kwa club ni ngoma za Tanzania, zile nyimbo utasikia ni moja mbili za international, zile zimeshika. While on the Kenyan scene watakupatia some, my opinion, some silly excuse. Mtu anakuambia ufanye ngoma kama wa Nigeria. So where does our culture comes in? We have our own culture that we need to expose out there. Na believe you me, kitambo ile kati wasanii walikuwa wanaanza, wakina Nameless, wakina Chameleone wakiwa Kenya, wakina Redsan, wakina Gidigidi Majimaji, wakina Kalamashaka, Poxi Presha. As in hiyo time I think bado Moi alisimama akasema he needs actually, I think it was 90% Kenyan content. Ngoma za Kenya wasanii, hata as much as bado pia kuanga nzuri kama saizi, but kuna sikiza ngoma za Kenya nyingi sana kwa station. Saizi everybody is coming with the urban thing. Saizi kila mtu anakuja, as in ni kama anajaribu kufanya something cooler, like ikuwe kitu unajua the hip, which is a good thing. It's also variety, but I think usikafanye hivyo at the expense of Kenyan music. Kenyan music is good music. Ukiangalia the days when Kenya used to win, Ni siku za kina Nameless, unasikia ameshinda best male artist of the year. A Kenyan, imagine, in the whole of Africa.
Ameingia Channel O, Mama Awards.
Ameingia Channel O, ameshinda.
Yeah.
Unajua siku hizi ni rare, if not impossible, kwa sababu watawekwa pale. Kenyans will just vote ama will not vote, will vote na mdomo, but they won't actually check in. And you can't blame the fans at all. I think the major problem comes with the media, and I'm not saying they're not trying. Believe you me, the media is trying 100%. I have my good friends in the media. Kwanza mtukae na venye tumekaa chini tukaongea, you have that Kenyan mentality, which is a good thing. I have a lot of radio presenters, akina Adele Wakis, I have wakina Tuva who are doing a really good job. We have watu wa Radio Maisha, akina Jalango, akina DJ Wesley, they're doing a really good job. But I just say we just a little bit more, we need a little bit more of Kenyan content. Kwa sababu ukiangalia pale kama Tanzania, they usually have an artist. Kila mwaka utapata wasanii wawili ama watatu wapya. Kenya, it's rare. Let's be real, it's rare.
Si rare. Unapata okay, unajua mostly unapatanga Kenya kuna ile sijui niseme ni kasumba ama nini, unapata wale wasanii wakubwa bado ndio wanapewa opportunity zaidi kuliko wale wasanii.
Which, okay, my opinion is understandable, yes. It is mimi hata saizi to date, hata kama Michael Jackson wa kitambo, but akileta mziki nitamcheza cause he's Michael Jackson. Una get, he's a brand himself. So if he plays music, good or bad, your show will get ratings. But always don't do it at the expense of upcoming artists. I'm not complaining personally. I'm just saying in the whatever in the whole music industry as a general, Kenyan music industry. Kwa sababu I think the cake is big. We can't have every artist doing the same thing. Una get? That's why Kenzo has his own style. Avril has her own style. Jaguar has her own style. P-Unit have their own style. Matrax have their own style. Ukizibring zote kwa table, it's Kenyan music. Na inapatia variety na inashow pia as in culture yetu as Kenyans. So I just think, yes, the media is trying, but I think the biggest hurdle is actually not the fans and not the artist. It comes in between there.
Tunafahamu miezi miwili iliyopita uliachilia ngoma yako mpya ambayo inafahamika kama Kidogo Tu, na mara ya kwanza tulipoicheza hapa tulipata feedback mzuri, kwa hivyo inamaanisha ni ngoma ambayo ulifanya vizuri.
Mpya. Kidogo tu.
Tunataka tu kwa kifupi uzungumzie hiyo ngoma yako.
Kidogo tu kwanza, watu wamekuwa na ma versions zao huko nje.
Aha.
Watu wanafikiria it's a naughty song, watu wanafikiria other things, but mimi nataka tu niseme literally, I'm talking about ice cream. Ingia ice cream inangana flavors tofauti. Kuna vanilla, kuna strawberry, kuna chocolate, which nimesema kama chocolate. So naambia tu mtu anipe kidogo tu. Sasa juzi mtu aliniuliza kwa ile verse ya tatu kwa mwisho, nikisema hata maji chafu huzima moto namaanisha nini? Nikamwambia inaweza kumaanisha anything you want to mean. Mimi niliandika tu hivyo, tuseme pale kuna kamoto Rogers pale. Alafu pengine ile majiko tu ni maji chafu. Uchukue ndio umwagilie hapo, itazima ama itazima?
Itazima.
Ukipatia paka mzee maziwa, itakunywa mama, itakunywa.
Lakini unajua wakati watu wanasikia kitu kama paka mzee wanafikiria kivingine, si unafahamu?
Maybe unaweza kafikiria kimafumbo. Hata at some point, the second verse kuna part mpaka I had to censor it. Kuna ile part msemanga hata kama ni kichwa. So watu hufikirianga vitu zingine, ai, their mentality. But ice cream, ukikula ice cream unaikulia kutoka wapi?
Kichwa. But Eddy Kenzo
Aha, huwa rafiki yangu sana vile nilisema, na very soon tunapanga kufanya collab.
tunaitegea mazee, najua itakuwa hit. East Africa itakuwa kubwa sana, manake sauti zote mbili ni sauti tamu.
Na appreciate. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Na sasa manake tunamalizia malizia tu, na tungependa sasa kabla hatujaendelea zaidi uweze kutupa mistari kidogo tu ya wimbo kidogo tu, haswa first three.
Aha, verse 3. Verse 3. Okay, hii gitaa imeanza kumisbehave lakini nitaifanya tu hivyo. Nina kiu, nataka kukata kila kona, kuna flavor zote, vanilla, strawberry na chocolate. Flavor yangu mimi ni chocolate. Once you go black, you never go back. Nataka mimi nikushike, Mimi nikushike, mbona wanipimia? Nipe, nipe, nipe kidogo tu, nipe, nipe kidogo tu. Wajua ninaipenda flavor, flavor, ninaipenda flavor yako. Nipe, nipe, nipe kidogo tu, nipe, nipe kidogo tu. Wajua ninaipenda flavor, flavor, ninaipenda flavor yako. Hata kama ni kichwa, naomba uonje kidogo tu, kidogo tu, ninaipenda kwani najua ikipata joto itayeyuka. We kuwa mnyonge nami niwe mpole, sio mwisho, ndiyo mwanzo tu. Chaguo langu ni chokolate, chaguo langu ni chokolate. Twende. Nipe, nipe, nipe kidogo tu, nipe, nipe kidogo tu. Wajua ninaipenda flavor, flavor, ninaipenda flavor yako. Nipe, nipe, nipe kidogo tu, nipe, nipe kidogo tu. Wajua ninaipenda flavor,
Alright.
ninaipenda flavor yako.
Manake mafans pia wanapenda flavor ya music yako mazee.
Nashukuru sana mazee kwa mafans na kwa mapresenters kama nyinyi kucheza nyimbo zangu. Nashukuru sana sana sana.
Na labda neno lako la mwisho kwa mafans ambao wanakutazama across Kenya.
Kwa mafans wale wananitizama across Kenya and Africa, because I'm sure Aviation TV, it's nationwide, it's big.
Big, yeah.
So kwa mafans wangu wote, in case mna maswali zozote, kwanza niko Facebook, Kenzo Matata. Fan page yangu pia inaitwa Kenzo Matata, unailike, iko na more than 11,000 likes. Kwa Facebook, I mean kwa Twitter @KenzoMatata, kwa Instagram @KenzoMatata. If you can, una swali yote ile una feel sijaulizwa hapa, you can always contact me from there. Kama kuna shows and everything, you have my fan page, so just contact me from there. Two, kwa mafans kwanza na appreciate sana sana support from day one. Mimi sijaona msanii ako na less than three video, actually three videos for 6 years na bado wasi wanamchukulia kama msanii like ako serious. So that really shows mafans wamenisimamia from then. So na appreciate sana and then support Kenzo and good music coming. So tuendelee kusapotiana, si ndio? Na tupile ngoma za Kenya.
Na kwa haraka kabla tujaondoka, manake umesema kwamba umefanya videos tatu, lakini audios najua uko nazo kadhaa
Audios ni kama tano ama sita.
kama tano. Je, unapanga kuzifanyia video ama vipi?
Sasa unajua as we speak right now, si work naogopa. So I'm guessing hizo hazikufanyiwa videos zitabaki tu hivyo bila video.
Okay.
But expect good music from now on. Says at least nitakuwa nikitoa ngoma consistently, good videos consistently. So yeah.
Tumefurahi sana kuongea na wewe na bila shaka wakati mwingine pia tukikuita na taraji kwamba utafika.
Hata mimi nimefurahi sana kunihost. Anytime for you guys ATV, Aviation TV, me I'm always available.
Naam.
DJs. Matata. Nina kiu, nataka kukata. Kila kona kuna flavor zote, vanilla, strawberry na chocolate. Flavor yangu mimi ni chocolate. Once you go black, you never go back. Nataka mimi nikushike,
Joto itayeyuka, wekuwa